Hebu nikusanue kwenye hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya msanii Harmonize Konde Boy kuachia albamu yake ya AFROEAST, albamu ambayo ina nyimbo 18, albamu ambayo imejitosheleza vya kutosha, ambapo kwa mara ya kwanza ilizinduliwa pale Mlimani City siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 2020. Sasa mitandaoni tayari kuna gumzo ambalo limeshika patamu, huku baadhi ya watu wakiendelea kusema ya kuwa albamu hiyo ni kali sana kiasi ambacho hatujawahi kuona albamu nzuri kama ya AFROEAST kutoka kwa msanii Harmonize aka Konde Boy. Sasa upande fulani ukiwa umekubali album ni kali sana, lakini wajuzi wa mambo wameendelea kuichambua albamu hiyo, huku wajuzi wa mambo wakiwa wanatujulisha ya kwamba eti albamu ya AFROEAST ni albamu ambayo Harmonize ameongoza kwa kusample ngoma nyingi. Nafikiri utakuwa umenielewa ninavyomaanisha kusample, eh? Yaani kwamba wajuzi wa mambo wamesema ya kuwa albamu ya AFROEAST ya kwake Harmonize kwamba ni albamu ambayo msanii Harmonize amekopi ngoma nyingi sana, huku wakiendelea kuichambua albamu hiyo ya AFROEAST. Ngoma ya Inanimaliza ambayo inapatikana kwenye albamu ya AFROEAST ambayo msanii Harmonize amemshirikisha Mr Blue Babylon Bees ni ngoma ambayo Harmonize ameikopi, yani inamaanisha kwamba amechukua baadhi ya vitu alafu akaongeza na mbwembwe alafu akaamua kumshirikisha tena Mr Blue yule yule. Nikukumbushe tu kwamba Inanimaliza ni ngoma ambayo ilishafanywaga na Mr Blue, ngoma ambayo ilisumbua sana kipindi hicho. Sasa alichofanya Harmonize ameamua kusample, kuichukua ile nyimbo na kuifanya yake na kuingiza kwenye albamu ya AFROEAST. Sasa wanaambia wajuzi wa mambo wamemjia juu Harmonize na kumwambia albamu yake ni albamu ya copy na kupesti, sio Inanimaliza tu. Wajuzi wa mambo wameendelea kuichambua albamu hiyo huku akisema kwamba ngoma ya I Miss You ambayo inapatikana kwenye albamu ya Konde Boy, yani albamu ya AFROEAST, pia msanii Harmonize ameisample hiyo ngoma baada ya kuchukua baadhi ya vitu kutoka kwa msanii Kiuchila. Unaikumbuka ile ngoma ya Kiuchila akiwa anasema nikilala naota naota kama unaniita. Sasa msanii Harmonize alichofanya pia amechukua hiyo ngoma, ameisample, ameongeza na baadhi ya vitu alafu akawa ameiweka kwenye albamu yake ya AFROEAST. Sasa wajuzi wa mambo wamemjia juu Harmonize na kumwambia albamu yako si kitu bwana, album umeisample. Wajuzi wa mambo pia wakaendelea na kusema ya kuwa ngoma ambayo Harmonize amemshirikisha msanii kutokea nje kidogo, yanamaanisha ile ngoma ya Die For You ile ambayo imemshirikisha Khaligraph Jones, ni ngoma ambayo pia Harmonize ameonekana kuisample ile ngoma, amechukua baadhi ya vitu alafu akaongeza na vya kwake, alafu akaifanya kuwa ngoma yake na akawa amemshirikisha Khaligraph Jones. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kusema ya kuwa Harmonize umechemka sana, maandalizi ambayo umeyafanya yalikuwa ni makubwa sana. Tulitarajia tupate album ambayo itakuwa ni surprise, lakini album ambayo tumeisikiliza na tumekuja kuiona pale Mlimani City ni album ambayo baadhi ya nyimbo zilishafanywa na watu. Kwa hiyo ulichofanya wewe umesample na kutuwekea na kutuonyesha kwamba hii ni album bora, lakini tukwambie tu Harmonize umechemka. Maana sio kwa album ile ambayo ulikuwa kisebusebu na kimbelembele, huku tukiwa tunajiandaa kuipokea vizuri, lakini mwisho wa siku hii album sitaki hata kuisikia. Hayo ni maneno baadhi ya wajuzi wa mambo wakiendelea kuichambua hiyo album, huku wengine wakasema ya kuwa album ambayo Harmonize ameiachia ni bora ya EP ya Rayvanny Vanny Boy, ile EP ya Flowers, huku wajuzi wa mambo wakaendelea kusema ya kuwa EP Flowers ya msanii Rayvanny kutokea WCB ndiyo EP kali kuliko ya msanii wowote nchini Tanzania kwa sasa hivi, maana EP ya Flowers katika ngoma 8 zote ni kali, hakuna hata ngoma mbaya. Lakini ukisikiliza album ya AFROEAST ina nyimbo nyingi ambazo hazieleweki na nyimbo nyingi Harmonize amesample kwa wasanii wenzake. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kumchamba Harmonize kwenye mitandao ya kijamii huku akimwambia kuwa albamu yake ya AFROEAST ni albamu ambayo amekopi nyimbo nyingi alafu akaweka kwenye albamu yake yeye, na huku wengine wakasema ya kuwa EP Flowers ya Rayvanny ni kali sana kwa sababu ni EP ambayo ina nyimbo nyingi kali, alafu hakuna hata ngoma moja ambayo Rayvanny ameikopi. Sasa wewe Harmonize umetuonyesha kwamba unakuja na vitu vingi vizuri, tumekuwa tayari kuipokea albamu yako, lakini mwisho wa siku ni albamu ambayo umeisample mwanzo mwisho. Kwa hiyo tukwambie tu Harmonize, hauna jipya, ni bora ujipange tena ili unapoamua kutusurprise basi surprise yako iwe nzuri. Lakini kwa album ya AFROEAST hapa umechemka. Sio maneno yangu, ni maneno ya wajuzi wa mambo wakiwa wanaendelea kusema yao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wakati maneno yanaendelea, baadhi ya watu wameendelea kumsifia Harmonize na kumwambia ya kuwa katika albamu yake ya AFROEAST ngoma kali ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mpaka Kesho, ambayo Harmonize aliperform pale jukwaani, na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliomba hii ngoma irudiwe kwa mara ya pili, huku wajuzi wa mambo wakaendelea kumsifia Harmonize. At least Mpaka Kesho ndiyo ngoma kali na ndiyo ngoma ambayo imefanya watu wajisikie vizuri sana. Kwa hivyo Harmonize kwenye ngoma ya Mpaka Kesho hapa ndo umetuweza kidogo, lakini ukisikiliza ngoma nyingine umefeli. Huku wajuzi wa mambo wakiendelea kusema ya kuwa kama mpaka Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ameamua kuiomba hii ngoma irudiwe, ina maana Harmonize hapa ndio umefanikiwa, lakini nyimbo nyingine zote umechemsha. Wakati wajuzi wa mambo wakiwa wanaendelea kuichambua album ya AFROEAST ya kwake Harmonize, wengi wameendelea kumponda Harmonize na kumwambia ya kuwa Harmonize, sisi ni Watanzania bwana, na kile Kiingereza chako ambacho umekiweka katika ngoma zako nyingi kwenye album ya AFROEAST umechemka. Kwanza Kiingereza ambacho unakizungumza hakieleweki, inaonekana Kiingereza chako ni cha kuungaunga. Sisi ni Watanzania, tunatamani tusikie mziki wetu wa Tanzania, lakini ulichofanya wewe kwenye albamu yako ya AFROEAST, ngoma nyingi umeimba Kiingereza, kwa hivyo hatujakuelewa hata kidogo. Lakini pia unatakiwa ukumbuke kwamba wakati unaizindua albamu yako umeizindua nchini Tanzania, na maanisha kwamba umeizindua nyumbani. Kwa hiyo tutarajia katika albamu yako tusikilize Kiswahili vizuri kuliko Kiingereza, lakini ulichofanya wewe umeweka Kiingereza kingi kuliko Kiswahili, ina maana hapo haujafanikiwa Harmonize. Umuoni mwenzio Rayvanny Vanny Boy katika EP yake ya Flowers ameimba Kiswahili mwanzo mwisho na tumemuelewa, lakini ulichofanya wewe umezingua vya kutosha. Kwa hivyo tukupe ushauri tu Harmonize, wewe ni msanii mzuri sana, lakini unatakiwa ujipange ili wakati mwingine unapotoa album au unapoleta EP yako tuielewe na tuipokee vizuri. Kwa hivyo unatakiwa ujifunze kwamba watu ni kitu gani ambacho wanakipenda. Hichi ambacho umekifanya umekurupuka na hukujiandaa vya kutosha. Tukuombe tu kwamba wakati mwingine jaribu kuleta vitu ambavyo Watanzania vitawagusa, lakini kwenye album ya AFROEAST hapa umechemka vya kutosha. Haya ni baadhi ya maneno ya wajuzi wa mambo kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanaendelea kumwangushia mambo mazito Harmonize, wakimwambia kwamba alichokifanya kwenye album ya AFROEAST amesample ngoma nyingi, yani wakiwa wanamaanisha Harmonize amekopi nyimbo nyingi sana kuliko zile ambazo ameziandika kwa kutumia kichwa chake. Hivyo wajuzi wa mambo wanasema hawakufurahishwa na album ya AFROEAST, ila wanasema wamefurahishwa na EP Flowers ya kwake Rayvanny. Hichi ndo ambacho kinaendelea kwenye mitandao, huku wengine wakisema ya kuwa Harmonize bora urudi Wasafi, maana kule ndiko ulikuwa unatoa ngoma kali na tulikuwa tunakuelewa.
lakini huku ambapo ulipo tunaona kama unachemsha. Umetumia maandalizi makubwa na umetumia gharama kubwa kuipromote albamu yako, lakini tulivyoisikia album haina chochote. Hayo ndo maneno ya wajuzi wa mambo kwenye mitandao ya kijamii, na hichi ndio ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama bado hujaisikiliza album.